Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kusema kweli tunasema ni kwamba tumechelewa kwa sababu tukiziangalia hizi barabara za mjini kwamba tunaona dhahiri kabisa ni kwamba wananchi pamoja na biashara zipo njiani. Kwa hivyo tukiziangalia ni barabara hizi za mjini kwamba tunasema zile alama za uhifadhi wa barabara kwamba tutakosema hazipo. Lakini sasa nini ambacho tunachotakiwa sasa kukifanya? Kwa sababu ukiziangalia hizi barabara za barabara kuu ambazo hasa ni za mjini kwamba takriban yani kwamba wananchi wamejenga karibu na barabara. Lakini sasa kwa sasa hivi tunachokitaka sisi kwamba kutoa elimu hao ambao watakuwa ni kama kutakuwa kuna majengo ambayo ni makubwa, basi tayari yatakuwa yapo na taratibu za kisheria pamoja na kikanuni kwamba zinafanyiwa kazi. Lengo lake ni kitu gani? Kwamba ni kutoa elimu wale ambao watakuwa bado hawajajenga, basi kwamba wasiendelee kujenga, na wale ambao watakuwa wanajenga kinyume na sheria, basi kanuni na taratibu za kisheria ziweze kufanya kazi. Na sisi kama ni taasisi ambayo ya wakala barabara tunashirikiana pamoja na taasisi nyingine, mfano za halmashauri za manispaa, ili kuona kwamba yoyote ambaye atakuwa anataka kujenga basi asiwe halmashauri peke yake tu yeye mwenye kutoa kibali, bali anatakiwa aje katika taasisi ya wakala barabara nao wapate idhini, na atapewa pale wataalamu kwenda kupima hayo maeneo. Ikiwa kama yatakuwa yanakidhi, basi kwamba atapewa hiyo fursa hiyo, lakini ikiwa kama hakidhi, basi sisi tutawashauri watu halmashauri kusitisha maeneo hayo.